Bibi mmoja anayefahamika kwa jina la Salma mwenye umri wa miaka 95 alikuwa akiishi katika mtaa wa Bondeni, kata ya Mjini Kati, na familia ya watu zaidi ya watano. Wameondolewa kwenye nyumba anayodai kwamba wameishi kwa zaidi ya miaka 60, huku ikieleza kwamba ni kutokana na ukusanyaji wa mali za mirathi ya familia.
Mimi Salima Saidi, mpaka nikazaa watoto wangu wote. Baada ya kuzaa nimekaa, mume wangu akafa, kapigwa junju sijui la nini, ikawa hawezi kufanya kazi, akafa. Alivyokufa nimebaki na shemegi zangu watatu, mmoja Msambo, Hatibu, Beni. Baada ya hapo baba yangu alikuja akawauliza wakwe zake, wa mashemegi zangu wote wakaanguka, wakamwambia, bwana baba Saidi, unataka kutuua kama mdogo wetu alivyokufa. Hii mali yote yeye ndo kajenga nyumba na mke wake, wakishirikiana yeye na mke wake wamejenga. Kwa hivyo atakaa hapa hapa na watoto wake mpaka maisha yao. Baba yangu akaondoka, hakugeuka, ameondoka akaenda zake. Nimekaa mimi maisha yote. Baada ya kukaa, mume wangu amekwisha kufa, shemegi zangu wakawa wananilea, wananitizama. Akafa Msambo. Akasema, kauli yangu natoa, nitakapokufa naomba shemegi yangu akastiri kwake. Kwa kweli Msambo akaletwa nyumbani kwangu, akazikwa, tukamaliza hitima tatu, nikakaa nikabakia na mzee Beni na Atibu. Wanakuja wanantizama, ambapo wao walikuwa wamehamia Masange na Babati. Mzee Beni alikuwa Babati, mzee Atibu akawa Masange. Nimeishi nao kwa usalama, wananiangalia na mimi nawaheshimu washemegi zangu wakubwa, ambapo mume wangu alikuwa ndio kitinda mimba. Leo hii nimetolewa na vijukuu na wajukuu na mtoto mmoja tu kabakia wa shemegi yangu, na ndio yeye nikiolewa nimemkuta yuko darasa la pili, na ndio yeye amewanyoshea hao watoto walioko sasa, ndio waliokuja kunitoa pale miaka 95. Nashangaa hao waliokuja kunitoa hawajui nimekaa kaje pale, unaelewa? Wao wamezaliwa wanakuta nyumba yangu nzuri, wamekuta nyumba yangu safi, wamekuja kunitoa tu. Hiyo nyumba nilivyoolewa mimi, eleweka usikie, nilivyoolewa nyumba hiyo ilikuwa ina matope, unasikia, na madebe ya juu imepigiliwa madebe, unasikia. Baada kuolewa mimi, mume wangu alivyokabidhiwa nyumba ya baba yao, mume wangu akaingia kujenga kwa bloku.
Bibi huyo akizungumza kwa uchungu ameomba serikali kuingilia kitendo hicho cha kutolewa kinachodaiwa kufanywa na wajukuu wake, na kusema kwamba ameonewa kwa kuwa ameishi hapo kwa muda mrefu na kuondolewa kwake hakukufuata utaratibu kama ilivyotakiwa.
Anisaidie Mama Samia anisaidie, mali nitengeneze mimi, virembo waje waninyang'anye, ni haki?
Mjukuu wa bibi huyo amesema kwamba awali kulikuwa na kesi katika mahakama ya ardhi, lakini alishangaa kesi hiyo kuhamishwa mahakama ya mwanzo bila wao kupata taarifa, wakati walikuwa na zuio la kutokufanyika kwa chochote kwenye nyumba walioondolewa.
Mimi naitwa Asha Mfaume Chua, ni mjukuu wa Bi Salma mwenye umri wa miaka 95 aliyetolewa kwenye mtaa wa Bondeni, Arusha. Kesi tulokuwa nayo iko mahakama ya ardhi, kesi ya msingi, na bado mpaka leo iko, lakini wale wamepita kinyume kwenda mahakama ya mwanzo kuja kututoa sisi. Na pia sawa, wameenda mahakama ya mwanzo, sisi hatujui sheria. Lakini kuna sheria gani inaifungua kesi mara mbili, mahakama ya ardhi na mahakama ya mwanzo? Hawajatushirikisha sisi hapa kwenye hiyo kesi walioifungua. Hatujaletewa barua sisi. Imesikilizwa kesi mara upande mmoja bila kushirikishwa upande mwingine. Na ikahukumiwa, wakatoa haki bila kushirikishwa pia upande mwingine. Wanasema wao ndo wamepewa usimamizi wa mirathi na wameambiwa wao wakusanye mali. Sawa, lakini kwa nini tushirikishwe upande wa pili pia? Sisi hatujui sawa sheria. Kesi inakuwaje yani sehemu mbili, mahakama ya ardhi na mahakama ya mwanzo? Kesi ya msingi iliyokuwa mahakama ya ardhi ni kuhusu nyumba na shamba la heka 10. Ndio hiyo kesi iliyokuwepo mahakama ya ardhi. Wale wanasema ni mali ya Msambo na sisi tunapinga kwamba sio mali ya Msambo, ni mali ya Mwinjuma. Kwa sababu maji tunalipa kwa jina la Mwinjuma, proper tax inalipwa na Mwinjuma, umeme TANESCO tunalipa kwa jina la Mwinjuma. Iweje iwe haki iwe ni nyumba ya Msambo na wakati vitu vyote tunalipa kwa jina la Mwinjuma? Walikuwa wapi siku zote hizo? Miaka yote hiyo walikuwa wapi wao? Kipindi bibi anakaa pale. Bibi yetu ameolewa pale na mdogo wa familia ya Juma Kihago ambao walikuwa ni wanne, na yeye ndo alikuwa mdogo wa mwisho Mwinjuma. Sawa, wanasema ni mali ya Msambo. Siku zote walikuwa wapi bibi yetu akiwa amekaa pale kwenye ile nyumba? Miaka yote hiyo tumeondolewa familia nzima ya Mwinjuma. Yani sijui nikwambiaje, watoto wawili wa kike ambao walikuwa wamebaki. Maana watoto wa bibi wote wamekufa, wa kiume na wa kike mmoja amekufa. Wamebaki wawili wa kike, mama yangu mimi na mama mkubwa wangu mimi hapa. Na hili ndilo zuio tulilopewa tarehe 6 mwezi wa 8, mahakama ya ardhi. Zuio lilikuwa linazuia utekelezaji wowote usifanyike kwenye nyumba Bondeni. Lakini tuliwaonyesha na pia hawakukubali kusoma, hata kusoma walikataa pia. Walikataa kabisa kusoma. Na mtendaji akiwemo humo ndani. Na sio kwamba pia mtendaji hajui kama sisi ni wakata yake. Anajua, lakini alikuwa upande wa wale ili kutudidimiza sisi, kwa sababu bibi yetu ni mjane na sisi ni wanawake. Na pia mtendaji hakutupa ile karatasi, alikuwa anatuonyesha hivi na kuificha, kutuonyesha hivi na kuificha, mpaka diwani alipokuja mwishoni kabisa wa tukio ndo akaichukua kwa nguvu, kwa sababu mtendaji halikuwa hataki kuitoa.